Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na shabiki yake ambaye anajiita Ebiti Girl Osborne Stowe. Huyu amejitokeza hapa kwa Hamisa akamchokonoa Hamisa na Hamisa akaja akamnyea balaa. Na Hamisa Mobetto akaja akamlipua balaa. Huyu shabiki bwana ambaye amekuja kwa Hamisa Mobetto na kudai kwamba yeye kila akimtazama Dylan, yani anajaribu kumvuta kadri awezavyo ili afanane na Diamond, lakini wapi? Ili afanane na mtu yoyote kwenye ukoo wa Diamond, lakini wapi? Anasema amejaribu sana, amejitahidi mno kuilazimisha akili yake kumfananisha huyo mtoto na mtu yoyote kutoka kwenye ukoo wa Diamond Platnumz, lakini wapi? So ameandika kwamba anasema da, huyu mtoto Diamond Platnumz haingii, kila nikijilazimisha kuvuta sura ya Diamond Platnumz haipo kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Anasema da, huyu mtoto kwa Diamond haingii, kila nikilazimisha kuvuta sura yake. Anasema sura ya Diamond Platnumz haipo kabisa, sura ya Diamond Platnumz haipo kabisa. So baada ya kuwa amesema hivyo, Hamisa Mobetto bwana hajataka huyo kumwacha salama. Amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba usilazimishe sana, usije ukajinyea bure. Usijilazimishe sana, usije ukajinyea bure. Haya bwana, kwamba usijilazimishe sana usije ukajinyea bure. Akaja anajiita Madam Tifa akaja akacheka, Nundu Po akaja akacheka. Yakaja sasa kwamba usisahau kumblock baby. Kwamba huyo mtu atakiwi kabisa kurudi kuonekana tena kwa Hamisa, anatakiwa apigwe block ya maana. Yakaja akasema good answer, kwa sababu kwamba anafanana na Esima. Anafanana na Esima. So huyu hapa anasema huyo mtoto hafanani na Diamond lakini anafanana sana na Esima. Yakaja akasema my lord. Yakaja akasema pia kwamba nimependa hili jibu, wajinga hawa watu. Yakaja mwingine akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba umemkomesha Hamisa Mobetto, watu kama hao usisahau pia na kuwapiga block. Yakaja akasema kwamba uchawi sio lazima mtu ushike tunguri. Yakaja akasema kwamba kwa nini usiwa block watu kama hawa? Yakaja akasema asante, mtu anashindwa kufuatilia yake shenzi type. Yakaja akasema kwamba Rafa anaongea hivi ni anayeongea hivi ni mwanaume kabisa da. Huyu akaja akasema kwamba utavuna ulichokipanda wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa achana nao, wanamwangalia kwa jicho la chuki, ndio maana wanaona sura mbalimbali. Ila ukimwangalia vizuri anafanana kweli na wewe na baba yake kuliko yule wa South Africa Nilani. Na baba yake angekubali kumpigania haya yote yasingelikuwepo. Ila inshallah yote heri. Kasa kwamba Hamisa Mobetto usije kwamba asije kukufa bure. Yeye akaja akasema kwamba da, ila watu kwa sababu kwamba wanafanana sana na Diamond, cheke hiyo pua bila shake Mondi anaumia ndani kwa ndani. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba hata wewe haujafanana na baba yako, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba hivyo wewe una uhakika huyo babako ndio babako. Kwa sababu kwamba Hamisa umejibu vyema sana, alafu kute anayeongea hivyo ni mwanamke. Lo jamani, tena kukome kabisa. Tunakupenda sana Hamisa wetu. Mungu akukuzie vyema watoto wako, akutunze vyema kwa ajili ya wanao. Yakaja akasema kwamba umempa jibu sahihi. Akaja akamwambia kwamba Hamisa, you killed me with this reply. Yakaja akasema kwamba kafanana na mama yako, kwani lazima watoto wote wafanane na baba yao. Yakaja akasema kwamba hatarisha kabisa huyo mjinga, kwa sababu kwamba mwanya wa mama Dangote hujauona.
Yakaja akasema Hamisa, siku zote ulikuwa wapi? Hayo ndiyo maji. Yakaja akasema mijitu kama hiyo unaachana nayo Hamisa. Anasema kwamba hata kublock ni kupotezea tu. Yakaja akasema kwamba block ipunda Hamisa. Yakaja akasema angalia mdomo pua, pia sio lazima kwamba angalia mdomo pua. Yes, pia si lazima ingie kichwani mwako, wewe kalazimishe kuingizwa upande wako. Yakaja akasema kwamba inaingia kwa kwamba inaingia ya kwako naona umepewa jibu la kiranga kiishe. Yakaja akasema pia kwamba tuoneshe wewe baba yako basi. Watu wamemshambulia kweli hapa. Kwa sababu kwamba wewe unajibugu kama hivi vipenzi, kwamba wewe pia kumbe unajibugu kama hivi mpenzi. Yakaja akasema I wonder. Yakaja akasema kwamba Hamisa jibu tamu kama pipi ya kijiti. Yakaja akasema kwamba Jesus Jesus. Kwa sababu kwamba kabisa kwa sababu kwamba ukuache mrembo wetu. Yakaja akasema kwamba jibu konki, kwa sababu kwamba majibu safi hayo. Shame on you. Kwa sababu kwamba sio lazima watoto wote wafanane na baba zao. Kwa sababu kwamba wewe umefanana na baba yako au ili mradi tu umeongea. Huyu akaja akasema pia kwamba achana na wajinga, watoto ni wa Mungu. Mungu akutunzie uwe kichwa, kwamba Mungu akutunzie awe kichwa na si mkia. All the best. Lazimisha ya baba yako na mama yako wewe. Huyu akasema kwamba well done Hamisa. Utaua, utaniua Hamisa. Never block her. Muache akue hapa aumie hadi afe. Kwa sababu kwamba huyu ni hasidi tena wa waziwazi. Mpaka Mungu anamlazimisha aumbe anavyotaka. Anasema kwamba wewe haya na kwamba wewe haya na wewe umu, kwamba na, amu, kwamba na amuumbe yeye basi afanane na anayetaka. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.